Mahakama Kuu Kanda ya Arusha hii leo imemwachia aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili baada ya kushinda rufaa ambayo alikata kupinga kifungo cha miaka 30 jela ambayo ilitolewa na mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Ilikuwa ni mwezi Oktoba mwaka 2021. Uamuzi huo umetolewa leo na mahakama hii kuu kanda ya Arusha na Jaji Sedekia Kisanya ambaye alikuwa akisikiliza rufani hiyo. Na huyu hapa wakili wa upande wa utetezi akiwa anatoa maelezo kuhusiana na jinsi walivyoshinda rufaa hiyo au jinsi mahakama ilivyotoa uamuzi huo.
Ni kwamba baada tu ya Mahakama Kuu kuzingatia sababu zetu za rufaa ambazo tulizipeleka, Mahakama Kuu imeamua kwa kuona kwamba mahakama ya chini, kwa maana mahakama ya mkoa wa Arusha, ilifanya maamuzi ambayo yalikuwa hayako sawa kisheria, na ikaelezea sababu ambazo Mahakama Kuu imeonelea hivyo, na ikakubaliana na sababu ambazo kwa tumezipeleka sisi kwamba kulikuwa na haki ya msingi ya kusikilizwa ambayo mshtakiwa wa pili na watatu wakuwa wamepata, especially kwenye kum cross examine au kumhoji shahidi wa pili. Na shahidi huyu wa pili alikuwa shahidi wa msingi sana, kwa sababu shahidi huyu ndiye shahidi ambaye alikuwa ameona tukio zima kulingana na prosecution wanavyodai. Ndiye alikuwa akielezea tukio lote, ndiye aliyesema fedha, idadi ya fedha iliyoibiwa, ndiye alikuwepo pale dukani akisema aliona nani akipigwa, nani akifanya nini. Haya sasa ushahidi wake ulipaswa kudodoswa na mrufani wa pili na mrufani wa tatu. Kwa hiyo hawakupata nafasi hiyo, na kimsingi hiyo ilipelekea kufanya proceedings nzima sasa zionekane kwamba zilikuwa na walakini, hivyo kuwa ni nullity. Sasa baada ya kufanya hivyo, Mahakama Kuu ikazingatia kwamba hali kama hiyo, kwamba sasa inakwenda ku nullify proceedings zote, je, iorder retrial kwamba kesi hii ianze upya au la? Sasa mahakama ikazingatia baadhi ya masuala ya msingi sana ya kisheria ambayo tuliyaleta, kwamba licha ya hiyo tu kulikuwa na matatizo mengine makubwa, ukizingatia kwamba hati ya mashtaka yenyewe haikuwa imethibitika, kwa sababu kulikuwa na variance kati ya charge sheet na ushahidi ulioletwa mahakamani, na pia kumekuwa na matatizo makubwa ya contradiction kati ya mashahidi wenyewe. Kulikuwa na material contradiction, walikuwa shahidi huyu anasema hiki, yule anasema kile, huyu anampinga yule, yani mashahidi wa prosecution walikuwa wanajichanganya mno, especially kwenye mahakama ikagusia swala la CCTV. Wako mashahidi ambao walisema waliona tukio hili kwenye CCTV, especially shahidi wa kwanza, lakini shahidi wa saba na wa tisa ambao ndio mpelelezi wa kesi hii, wao walisema hakukuwa na issue yote ilionekana kwenye CCTV. Kulikuwa na material contradictions kwenye mambo mengi mengi sana ya msingi wa kesi. Kwa hiyo jaji akaona kwamba kwa sababu hizo na sababu zingine za msingi ni dhahiri kwamba contradiction hizo zinagusa mpaka hata credibility ya mashahidi wenyewe. Kwa hiyo akaona hakuna haja ya kuorder retrial. Huyu mmoja Daniel Bura, yeye atatoka immediately. Leo tu atakuwa huru, atakuwa baada ya kumaliza process za magereza. Lakini Lengai na Sylvester Nyegu wataendelea kubaki ndani kwa sababu wanashtakiwa na shtaka lingine ambalo halina dhamana, lile la kesi ya uhujumu uchumi, na shtaka hilo nalo linakuja kwa ajili ya maamuzi. Kwa hiyo watakaa wakisubiri hatima ya maamuzi ya mahakama ya mkoa juu ya shtaka lao hilo. Yeah.
Na tukikuweka katikati kama wakili msomi, nini ambacho kinaweza kufanyika baada ya hapa?
Kwenye nini hasa?
Kwamba labda upande wa baada ya hii hukumu, nini ambacho labda ambao hawakuridhishwa watafanyaje?
Jaji alikuwa very clear kwamba ambaye hajaridhika ana haki ya kukata rufaa kwenda mahakama ya rufaa ya Tanzania. Yeah, kwa hiyo haki ya rufaa ilielezwa.